Yeyote atakayejaribu kuchezea serikali hatutamwacha salama hata kidogo, hatutakubali hata kidogo. Yeyote atakayejaribu kutomasa tomasa serikali hatutakubali, hatutamwacha hata kidogo. Hiyo tunaisema wazi kabisa.
Mchengelwa umesema atakaye ichezea serikali au atakayejaribu kuitomasa tomasa hamtakubali, hamtamwacha salama. Huyu anayechezea serikali, swali langu, huyu anayechezea serikali ni nani hasa? Serikali wanaoichezea wanaichezeaje? Katika eneo ambalo haujafafanua au kufafanua kuchezewa, mnachezewaje? Mnashikwashikwa kwenye maeneo yepi ndo mnachezewa? Ni maneno yepi ambayo watu wakiyatumia ndiyo mnachezewa? Lakini swali la pili ni aina hivi ninavyoongea ndo kuchezea serikali niliyoyafanya, ninayoyasema mimi, huko ndiyo kuchezea serikali. Swali la tatu ni muna kingine kikubwa zaidi mutawafanyia watu mtakaowaita wanawachezea au kuwatomasa tomasa zaidi ya mnachonifanyia? Inawezekana kuwachezea na kuwatomasa tomasa ni huku, lakini nataka nikwambie Mchengerwa, na baadaye taongea na mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa kwamba ulipoteuliwa tu nilihoji, niliuliza kwamba umekuja kwa amani au kwa shari? Umekuja kuyatengeneza aliyoharibu mtangulizi wako kwa maisha yangu, ama umekuja kumalizia kazi aliyokuwa amelenga kuifanya kwa maisha yangu? Huyu uliye mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa sasa. Na nikwambia tu kwa mapema kwamba tangu uingie, spidi ya Andrew Kantimbo wala sio Mbeya juu ya maisha yangu na watoto wangu imekuwa kubwa na hatua zimekuwa mbaya zaidi, zenye maumivu zaidi. Hivi ninavyoongea, kachukuliwa kijana wangu mwingine hapa ambaye kachukuliwa usiku, anaitwa Ezekia. Kachukuliwa usiku kwamba kwa nini alirekodi wimbo, twende ukatoe maelezo. Kusema kwa kweli, kwa mimi hapa mtachukua yoyote saa yoyote mnayotaka, kwa sababu sijawahi kuona akina Nay mnafungia nyimbo zao, sijawahi kuona mmechukua na maproducer wao, kina Loma, kina Nay na wengine mnaofungia nyimbo zao, sijawahi kuona mmechukua na producer wao. Producer sio BASATA, sio BASATA wa kupima wimbo upi ataukubali nani, ataupenda nani, kwa sababu gani. Lakini kaenda kulala gerezani. Nani wa sifu kitu kimoja, magereza yote yana kero mbalimbali, mengine kunguni, mengine chawa, mengine viroboto, mengine uchafu uliopitiliza. Lakini Mbeya pamoja na mengine yote hayo, moja ya kitu ambacho gereza inatumika zaidi ni kumkomoa na kumkomesha mtu kwa baridi. Sasa nirudi, wengine kabla sijarudi niwajulishe kwamba kwa mujibu wa Biblia, baridi yoyote mtakayoitumia, mateso yoyote mtakayoyatumia, wako watu walichuma ngozi. Wako watu walichuma ngozi. Imagine, hebu ona ni kubwa kiasi gani. Wako watu walisulubishwa miguu chini. Wako watu walikatwa vichwa vyao. Wako watu walisulubishwa miguu juu, kichwa chini. Wako watu walichemshwa kwenye mafuta. Wako watu waliwekwa kwenye lami, walichemshwa kwenye lami.
Wako watu walipelekwa kwenye kisiwa cha Patmo ambacho wakati huo baridi yake ilikuwa zaidi ya hasi 30. Baridi yake ilikuwa zaidi ya hasi 30. Lakini wako watu waliendelea kuwa wema na kutimiza wajibu wao wa kuishi duniani. Sasa nirudi kwako Mchengerwa kidogo. Wanaoitomasa serikali wanaitomasaje? Wanaoichezea wanaichezeaje? Lakini serikali ni kidudu gani? Ni mdudu gani? Hebu nitofautishie Mchengerwa, tofautishie kati ya mtu, serikali, shetani, Mungu. Hivi nani ni mkubwa kati ya mtu? Kwa sababu kwa maelezo yote mnayosambaza propaganda au mitaani, mnasema serikali ndio kitu pekee huwa hakihitaji kuguswa, chenyewe kinahitaji kusema kwa mema tu. Hicho kidudu kinachoitwa serikali ni kinini? Kiko nje ya binadamu. Wale wanaoitwa viongozi wa serikali au serikali sio binadamu, hawana uhusiano na Mungu wala shetani. Kwa sababu Mchengerwa, na ambao hamsemi, mnaosimama nyuma ya mfano wa haya anayosema Mchengerwa, sasa nasema kama mtatufanyia mabaya ama mtashughulika na sisi, hamjaanza hivi kwa haya. Mimi mtoto wangu huyo Said Hussein Mansur mliyemwondoa mmempa ubalozi, ameua mtoto wangu Said Hussein Mansur, kaua, kajitapa, alikaa kwa mtu aliyemtuma, tulikaa naye kwenye viti hapa, akapiga simu kaweka loud speaker, alijitapa, mmemzawadia ubalozi. Alisema amenishikilia mahakamani, kwa nini naabudu? Na mpaka leo nimeshikiliwa mahakamani na napelekeshwa napelekeshwa katika vitu ambavyo ndio najiweka wazi ni kwamba hata kula chakula na siku kadhaa sijala, mimi nakunywa maji tu, pengine ndio maana naona kikombe hiki napasha maji tu, nachanganya na juisi na kunywa au peke yake na kunywa, na najua nao wakati wa kunywa maji aina hiyo nao hautakuwepo. Kwa sehemu kubwa mimi naishi kwa kunywa maji tu, kwa sababu napelekeshwa. Na Andrew Kantimbo kwa kweli mkumbuke, kawafanyia kazi nzuri sana, kazi kubwa sana. Kama mtadili nao wanaowatomasa na kuwapapasa na kuwachezea, kama kuwachezea ni huku ni hiki ninachokifanya. Andrew Kantimbo kanifanya na anasema hapo bado nakuheshimu, na mimi najua kweli ananiheshimu kweli, kwa sababu kwanza ni mchungaji, lakini mbili ajita ni mjomba wake, kusudi mama yake wanatokea kwa watu wanaitwa kina Mwakipesile, si wapi huko, kwa aliwahi kusema siku moja, sababu huyu ni mjomba wangu, kwa hiyo inawezekana ananiheshimu, inawezekana ananiheshimu, na ni kweli kabisa aniheshimu. Sasa unapiga hesabu, siku atakayotaka sasa anivunjie heshima atanifanya nini? Ila kanitoa jasho la pua, la meno, la macho, kaniliza vilio vya aina yote. Na anasema ananiliza hivyo kwa sababu nadhani naitomasa tomasa serikali, naichezea serikali. Serikali ni mdudu gani? Sikia Mchengerwa na wote mulio nyuma ya ikadhia, uudhia, idhuluma ambayo mnadhulumu mpaka uhai wa watu. Naambia shetani husemwa vibaya na shetani husemwa vizuri. Mungu husemwa vibaya, Mungu husemwa vizuri, mtu husemwa vibaya, mtu husemwa vizuri. Mtu kwa sababu zake zozote anaweza akamsema Mungu vibaya au vizuri. Mungu baadaye anakuja kujitokeza kwa kuonyesha wema wake na uzuri wake. Yule mtu baadaye anarudi na kusema kwa kweli Mungu yuko. Shetani mtu yoyote, na hususan sisi wa makanisani huwa tunamsema joka la shetani, laaniwa, tunakuchoma moto. Tunamsema vibaya kwa matendo yake mabaya anayowatumia watu kuyatenda. Mtu ndiye ambaye kitabu cha Biblia kiliandikwa kwa habari ya aambiwe makosa yake. Mtu kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yule ajipendekezaye kwa maneno yake. Hiyo ni Mithali 28 mstari wa 23. Lakini Isaya 1 mstari wa kwanza anasema, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti, wala usiache, mwambie watu makosa yao. Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema, ikiwa kuna mtu mbaya atakuwa anafanya ubaya, nitasema mwambie kwamba haya ni mabaya, hutamwambia, akifa damu yake itatakwa kwenye mikono yako. Lakini ukimwambia akifa, damu yake itakuwa juu yake. Huyo ni mtu. Serikali nyie ni viumbe gani? Mna mamlaka kubwa kiasi gani? Je, muko juu ya Mungu? Je, muko juu ya shetani? Muko juu ya mtu? Nyie sio watu? Anyway, Mchengerwa wanakuita mkwe wa Samia. Nikwambie mimi ambaye kwa vyovyote vile ndo nitakuwa nimewatomasa, ila unasema hamjashughulika nami, mtashughulika. Ila mimi kwangu mmeshughulika. Mimi kwangu ninaongea na watu. Unachokiita serikali mimi najua ni binadamu. Unaowaita viongozi wa serikali mimi najua ni binadamu walio na makosa, ambayo makosa hayo huleta madhara kwenye jamii na wote tutaumia. Mimi kama mhubiri nitaongea makosa ya watu mpaka dakika ya mwisho ya maisha yangu. Kwa hiyo kaza spana tu, nitaongea makosa kwa kumtaja mtu kwa cheo chake na kwa jina lake, kwa sababu wanaotajwa kwenye Biblia, najua pengine wewe ni Muislamu, lakini wanatajwa kwenye Biblia kwamba walifanya makosa. Tunamsoma Herode, tunamsoma Nebukadnezar, tutasoma Ahabu, tutasoma mfalme yoyote, walitajwa kwa majina, ndio maana ikaandikwa. Na kwa mujibu wa Biblia ndio upendo, ingawa ni wa hatari. Mimi nikwambie Mchengerwa, sadaka yangu kwa Mungu na maana yangu kuishi duniani imenigharimu. Mmeua mtoto wangu. Mimi mbona mshanishughulikia, ila mnasema bado. Nasema bado sababu Said Hussein Mansur rais wako wametunga sheria juzi tu hapa. Mmetunga nyenye juzi tu hapa mkasema akistaafu hata pata nafasi nyingine yote serikali, lakini huyo mmempa balozi. Lakini niliposema hakushtakiwa, nimeshtakiwa mimi. Na kwa kweli napigika. Napigika. Kama kuna mwanadamu aliyewahi kuishi duniani alipigika, na mimi napigika. Yaani umeua mtoto wangu na umenishtaki wewe. Lakini sadaka yangu, ubinadamu wangu, uhubiri wangu, nitamtaja anayekosea, anayeharibu, anayeleta madhara kwenye jamii kwa jina lake na kwa cheo chake, kwa sababu najua cheo ni majani tu. Rais ni mtu, waziri mkuu ni mtu, waziri ni mtu, Mchengerwa wewe ni mtu, ni mtu, ni mtu. Wewe si zaidi ya shetani, si zaidi ya Mungu. Kimojawapo unachokipa ushirikiano ndicho kinachokucontrol. Wewe ni mtu.
Karibu kwa hizo hatua zaidi. Siwa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, spidi inayoendelea dhidi yangu inaonekana ni ari mpya na kasi mpya. Inaonekana kuna damu mpya imeingia kazini. My brother, my brother, umeamua kukopa na kuazima dhambi ya mtu. Narudia tena, umeamua kukopa na kuazima dhambi ya mtu. Umeamua kununua dhambi ya mtu. Mimi sikutarajia ningekuwa hai mpaka leo. Sikutarajia ningekuwa uraiani mpaka leo. Kama si mimi basi mke wangu. Hivyo maisha ya kuteseka, kuuawa, kufungwa niko tayari nayo siku nyingi. Na kusikitikia, umeamua kununua dhambi ya mtu. Siwa, ninahisi hiki kinacho spidi tangu uingie ni kubwa mno. Ya RCO wa Mbeya amenibana. Watoto wangu wako mahabusu, wanalala katika mazingira baridi na maumivu mengi. Lakini nimepelekeshwa wiki mbili hizi baba. Nimepelekeshwa na mahakama wiki mbili hizi baba. Nimepelekeshwa na polisi wiki hizi mbili baba. Hey! Ila niseme hivi, ninahisi ni kama kuna miaka ambayo mlio kwenye serikali ya Rais Samia mtakuja kujuta kwa nini ulipata cheo hicho na ulikuwa kwenye nafasi hiyo. Kwanza nina uhakika hakuna fedha mnayokula ipatikanayo kwa njia yoyote yenye wingi wa aina yoyote iliyo tamu, sababu damu ya mtu ni nzito kuliko maji, hususan mtu mwenye haki, mtu mwema. Lakini sasa hii ni saa ya shetani. Kama huna taarifa, kama sio wewe unayepika huu mchezo unaoendelea, basi nakupa taarifa, siwa. Nakupa ni taarifa. Panachimbika Mbeya. Kwa Mbarikiwa panachimbika. Kama sio wewe, nakupa taarifa. Ila nahisi kama ni wewe, ni kama kuna wakati mtakuja kujutia kwa nini uliwahi kutumikia na kuwa ndani ya utawala huu ambao tayari ulishajipaka damu ya mtoto wangu mwenye haki, na huenda na watu wengi sana ambao walijaribu kuongea haki ama kupiga kelele kuonyesha uovu unaotendeka mahali fulani, kwa sababu kwa serikali hii nyie ni maadui wa anayeonyesha uovu. Hata kama chombo cha habari kimetoa, mtu anasema kama nimesikia kwenye chombo cha wapi wapi wapi, kilitosha hicho hicho. Chombo kinatoa ili taarifa ifike. Kwa hiyo mtu mwingine anayepata anajaribu kuifikisha kwa namna ilivyotakiwa kufika, lakini nyie hamwamini hayo. It's okay. Nimalize tu kwa kusema acha inyeshe, tuje tuone panapovuja. Hongera na asante kwa kunisikiliza.